Na familia moja kutoka katika kijiji cha Elukho, wadi ya Butsotso Mashariki katika kaunti ya Kakamega inalilia haki ya mwanao kwa jina Jentrix Kahola Njoroge mwenye umri wa miaka 23 anayesemekana kuweza kupigwa na baadaye kuweza kuchomwa na mumewe kwa maji moto. Mwandishi wetu Dan Nabwayo anafungua taarifa hiyo anafungua taarifa zetu na habari hizo kwa kina.
Jamii hiyo ikiongozwa na mamake mwasiriwa Sipeta Ashikoe na nyanyake inasema kuwa mwanao amekuwa akidhulumiwa na mume huyo kwa jina Ibrahim Ombete, ambao wamekuwa wakiishi pamoja kwa kipindi cha miezi 7 kabla ya kumtendea ufedhuli huo na kumweka kwa pikipiki kumrejesha nyumbani.
Na wamekuwa na hiyo uhusiano kuanzia last year mwezi wa 8. But hali ilikuwa tu ya kuchapana, kufungiana kwa nyumba, kuchapana, kufungiana kwa nyumba. Haja kwako tuna ile freedom ya kujiexpose, kutembea. Hata mtoni kuna wakati niliwaona wakitoka mtoni saa 3 usiku. Sasa wakati nilisikia hiyo habari, kwenda kuharakati kwenda kumchukua, nikapata amemchukua ameenda kumficha.
Huyu ni mjukuu wangu. Hii kupikwa ni mara ya pili. Alipikwa mara ya kwanza, kijana mwenyewe ndiye alituita, amempika. Mama yake akaenda akamweka kwa pikipiki akamleta hapa. Saa hiyo hiyo tu tukambadilisha nguo akapeleka General.
Jentrix Kalaha ambaye ni mwasiriwa amesema mshukiwa ambaye ni mumewe alimpiga na kifaa butu kabla ya kumchoma na maji moto na baadaye kumfungia kwa nyumba siku chache.
Nilimwambia mimi niko natoka juu alileta mwanamke mwingine kwa nyumba. Nikamwambia mimi siwezi kaa hapa kwa nyumba na mwanamke mwenzangu. Monday kitu saa 5 ndio nikamwambia baba nakuja kutembelea shosho. Kufika kwa barabara nikasikia pikipiki inapita. Mimi nikasonga kando ili niipate nafasi ipite. Lakini haikupita, ilikuja ikasimama mbele yangu. Huyo kijana akashuka chini, akaanza kunichapa makofi. Akanichapa sweep nikaanguka chini. Nilijaribu kupiga nduru lakini watu hawakukua.
Jamii hiyo sasa inataka mwanao apate haki, ikisema kuwa wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa mshukiwa kwa kile wanasema amekuwa akishirikiana na baadhi ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Lurambi. Crispo Omukala ni mjomba wa Jentrix.
Na maongezi yao ni kama polisi wa Lurambi wanamjua huyu na ni kama kwa njia nyingine wanajuana. Siwezi jua kwa kiwango kigani, lakini kulingana na jinsi niliona ni kuna kitu ambayo haieleweki. Wito wetu kama familia kwa serikali ni kwamba hatuwezi tamani ama hatuwezi ona vizuri mtoto kama huyo akifanywa hivi, na wale ambao wako pia ambao hata wajafikia mahali pa kuonekana wanapitia hali kama hii. Tungependa serikali iwapo jambo kama hilo linaweza wafikia, wafanye kwa undani kabisa, wafanye investigation ili mambo kama hayo yafanye nini, yaepukwe katika jamii, kwa sababu hauwezi jua ni wangapi wanapitia hiyo hali manyumbani ambapo sisi hatuwezi jua.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka katika kijiji cha Elukho, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.